Sawa, naambiwa idara ya mawasiliano ya TPDC leo majira ya saa 3:30 hivi watatolea ufafanuzi hiki ambacho tunakizungumza.
Ufafanuzi ni jambo moja.
Mm.
Wala sidhani kama kunahitajika ufafanuzi.
Lakini haituzuii.
Labda sidhani.
Haudhani kama ufafanuzi unahitajika?
Najua kufafanua maana yake kuna kitu kimetokea alafu watu hawajaelewa. Alafu unafafanua. Si ndio?
Mhm.
Yaani unaelezea kwamba
Gerard, toa hii chupa sikuone.
Mm.
jamaa unajua hamjanielewa, ufafanuzi ni hivi.
Mm.
Lakini hili ni tatizo lipo. Hata wakifafanua kesho kutwa bado shida iko pale pale.
Then what?
Labda waje watuambie kwa nini vituo ni vichache na wana mpango gani.
Vichache.
Au sio?
Mm.
Kikubwa na cha kusikitisha zaidi, nakumbuka vizuri wakati wa bajeti, moja kati ya pendekezo ilikuwa ni kuweka kodi maradufu kwenye gesi hii ambayo inatumika kama mafuta.
Mm. Mm. Mm.
Ilileta sintofahamu kati ya mara chache unaona bunge linarudi nyuma au serikali inarudi nyuma.
Mm.
Ilirudi nyuma ikaondoa ile kodi. Maana yake nini? Maana yake watumiaji wa gesi ni wengi.
Kabisa.
Ha? Ni wengi. Yaani ile public ilivyo react walichanganyikiwa, serikali ikafuta ile kodi. Nakumbuka lakini.
Ndio.
Ndio, vizuri tu.
Ile ilikuwa ni jibu tosha kwamba tayari watu wameitikia na wamekwenda huko kwenye gesi. Umesema kitu kizuri Musa, tuko kwenye umeme, gesi ni zama za mawe. Yaani gesi ni zama za mawe.
Mm.
Yaani walioendelea wanaachana na gesi. Lakini sisi bado tunateseka na gesi. Na sio ili na hii gesi imekuja na kama miaka mitatu minne sasa.
Mm.
Lakini bado vituo ni vichache. Sitaki kuamini kwamba kuna watu wanasuasua kwenye kuwekeza. Ni dhahiri shahiri kwamba kwenye mfumo mzima au taratibu mzima wa namna ya kuwekeza kwenye hilo eneo kuna tatizo.
Mm. Kuna ukiritimba. Kuna ukiritimba.
Kuna kitu
Kwa sababu mfanyabiashara ni mfanyabiashara tu. Siku zote anatafuta fursa.
Ndio.
Inaonekana kwenye uwekezaji kwenye eneo hili sio fursa.
Au huku kwenye mafuta huku.
Wasiwasi wangu. Au unaona sasa unajua ndio shida inapokuja.
Eh.
Kunapokuwa jambo linatokea alafu hakuna maelezo yanaeleweka. Dhana ya kwanza kabisa kwa sisi maskini ni hujuma tu.
Eh.
Of course, ndio tunakokimbilia.
Kwamba hawa wafanyabiashara wa mafuta hawa hawataki kuuza gesi.
Eh.
Lakini ukiangalia kidogo utagundua wauza gesi ndio hawa wauza mafuta, kwa sababu ni wale wale tu.
Ndio.
Mm.
Unajua hii gesi ni zao la mafuta vile vile.
Ndio.
Yaani unapochimba mafuta nadhani au unaweza unapatana na gesi.
Mm.
Au vinginevyo kuna namna ambapo unaitoa gesi kutokana na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini ni mule mule. Kwa hiyo hiyo dhana inakosa mashiko kidogo, sababu unakuta makampuni haya ndio hawa Salma.
Ndio.
Haya makampuni ya mafuta na makampuni ya gesi ndio hao tu, ni wale wale tu. Sasa sijui shida iko wapi?
Sa tumsikilize Mustafa, naona anazunguka zunguka kwenye baadhi ya vituo hivi ambavyo vinajazia gesi,
Iko wapi? Yuko wapi Mustafa?
Mm.
atuambie hali ikoje, maana ndo kumekucha sasa, ukute watu wamepanga foleni tangu saa 6 usiku.
Tangu.
TPDC ndio wameamka saa hizi. Saa hizi TPDC wanasema saa 4. TPDC mnatuyayusha nyinyi. Saa 4 mbali yote. Yaani mko wapi juzi? Yaani mpaka tuseme. Anza ilikuwa proactive, sio reactive. Tubadilike.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.